Watu ni kama vile wameamua kumwandama Diamond Platnumz kupitia katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz alichokifanya Jumapili hii. Jumapili hii of course ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka, right? Na Diamond Platnumz alihusika katika ule mtoko wa Pasaka. Baada ya kufika pale, moja kati ya kitu ambacho alichokifanya, alisoma mstari wa Biblia. Of course tunafahamu huu pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na of course Diamond Platnumz ni kijana wa Kiislamu, sawa eh? So watu wengine wakawa hawajapendwa kile kitendo ambacho Diamond Platnumz ni Muislamu, na kwa nini afanye kile kitendo katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani, while watu wanakuwa wanaamini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wanakuwa wanafanya mambo mengi ya heri, ya kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu. So yeye kwa nini ameamua kushirikiana na dini nyingine? So watu wengine wakawa wamejudge kwa hivyo, lakini wengine wamefika mbali zaidi na kumtukana Diamond Platnumz na kumwambia kwamba kama vipi aachane na Uislamu aendelee na issue zake nyingine, kama vipi akiweza aachane kabisa na dini ya Kiislamu, abadili dini awe Mkristo kabisa, lakini sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, sawa eh? So hiyo imekuwa ni moja kati ya comments ambazo zimekuwa zikitambaa kweli katika mitandao ya kijamii, sawa. Lakini moja kati ya watu ambao wameamua kusimama Diamond Platnumz kuhusiana na kashfa hiyo ni Mkubwa Fella, ambaye Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika hivi: huu ujumbe ni wako mwanangu Diamond Platnumz. Duniani mpaka tukubaliane, basi Mwenyezi Mungu aiweke dunia kila kitu kiwe kinafanana, na haiwezekani binadamu wanachuki mwanangu. Akawa ametagi pale Yamoto Band wana nyimbo yao, sawa eh? Lakini pia ukiachana na mtu mzima Mkubwa Fella kusimama na Diamond Platnumz katika jambo hili kwamba alichokifanya Diamond sio kitu kibaya. Mtu mwingine ambaye alionekana kusimama na Diamond Platnumz, Mwijaku. So this imekuwa kama for the first time Mwijaku kufanya kitu kama hicho, kusimama na Diamond Platnumz ambaye yeye alimchana moja kati ya shekhe ambaye alifanya interview na kuzungumzia vibaya sana kuhusiana na kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Mwijaku yeye alimposti huyo shehe na kuandika hivi: unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi, na kumbuka kuwa uchamungu wa mtu upo moyoni. Akawa ameandika hashtag atakwa, hashtag hauna, akawa ameandika futa haraka, sawa eh? Akiwa anamaanisha kwamba huyu shehe alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu Diamond Platnumz as we know ni media owner, ni moja kati ya mtu ambaye anamiliki media. So moja kati ya kitu ambacho unachotakiwa kukifanya ni kutofungamana, yani kutokujionyesha kwamba ni Muislamu sana au Mkristo sana, unatakiwa ubalance. So for this time Mwijaku ameamua kusimama na Diamond Platnumz. Anyways, wewe kama ni Muislamu au Mkristo unahitaji pia kufahamu komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Kwa upande wako unakichukuliaje? Kiko sawa, kiko sawa? And wewe of course pia kama ni Muislamu unahisi alichokifanya Diamond na Mo mwezi mtukufu wa Ramadhani, is it okay? Au it's not okay? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz by the way, na hii ni B Plus Trending.